Crazy Rocket now available on PMBet.
Salama. Psychology ya wachezaji, pressure mliokuwa nayo, maandalizi yakoje kwa ujumla? Karibu.
Kwa majina naitwa Mtenje Albano Juma. Niko hapa kwa ajili ya kuwawakilisha wachezaji wenzangu. Kisaikolojia tuko vizuri, kimaandalizi tuko vizuri, ila hatuna wasiwasi kwamba sijui tunaenda kufanyaje. Hapana, sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya alama tatu kesho. Issue sio kuwatia pressure, issue nazungumza kile kitu ambacho kipo. Always confidence ndio inatakiwa, sio? Hata wewe unapopambana kwenye maisha yako, una confidence ili utafute kitu ili upate kitu. So mimi hamna mtu ambaye anamtia pressure. Mimi nazungumza mimi kama mimi binafsi kwamba tunao uwezo kesho tunashinda na hakuna chochote au hakuna mtu yote ambaye anaweza akatuzuia kesho. Yes. Hatuwezi kufungwa na haiwezi kutokea si kufungwa kesho. Trust me. Hatuwezi kufungwa na haiwezi kutokea kesho sisi tupoteze mchezo.
Kuna swali brother? Karibu.
Mimi ni mwanaume. Always mwanaume lazima ajiamini kwenye kazi yake. Hii mimi ni kazi yangu na niko hapa kwa ajili ya hii kazi. So najiamini kwamba kesho sisi tunatoka na alama tatu. Sawa, hilo sio timu kubwa tu. Timu zote lazima ujiweke vizuri kwa sababu unapopata alama tatu za Yanga ni sasa umepata alama tatu za Kagera, sio? Kwa unapokutana na Yanga, unapokutana na Simba ni alama tatu tu. Inatokea tu labda nyinyi wenyewe ndio mnasema timu kubwa au nani mtu anajitolea, hapana. Hata hizi timu ndogo watu wanajitolea. Mimi naweza nikasema kwamba swala la hilo uliuliza swali uliuliza la kiufundi, sio? Kama alijibu hapa mwalimu. Lakini mimi nachoamini kwamba sisi tumejiandaa tu vizuri, kesho sisi tunataka alama tatu. Sasa ya kiufundi ni mwalimu. Mimi nafikiri concentration ya wachezaji iko vizuri na mazungumzo ni mazuri, hakuna mazungumzo mabaya, sijui kupania, sijui kufanyaje, hapana. Sisi kesho tunaenda kuenjoy mpira, sisi kesho tunaenda kuvuna alama tatu. Yaani wewe niamini mimi ninavyokuambia. Yeah, hivyo. Inshallah, inshallah.
Shukrani sana.
Anything fresh.